Jamii nchini imetakiwa kuacha mara moja tabia ya kuwatelekeza wagonjwa wa akili ili kujenga jamii inayojali binadamu na vyote vilivyomo kwa maendeleo yake. Takwimu za Wizara ya Afya zilizotolewa mwaka 2022 zinaonyesha nchini Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa takriban milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili na matumizi ya dawa za kulevya, huku miongoni mwao zaidi ya watu milioni 1.5 milioni wakiishi na ugonjwa wa sonona. EATV imezungumza na wakazi mbalimbali mkoani Kilimanjaro kuhusu sababu za jamii kuwatelekeza wagonjwa wa akili wakiwaacha peke yao bila msaada.
Na inakuwa ni gharama nayo inasababisha, kwa sababu wananchi wengi nao kipato chao ni duni, na mgonjwa akili anapokaa kule hospitalini hatujui anatoka lini. Kwa hiyo inapelekea na mtu akimwona mwenzie na ndugu yake ana ugonjwa wa akili anaondoka, sawa, kwa sababu anajua kabisa hii nini kinachofuata, huyu hawezi kupona. Yaani anaona kwamba huyu mtu hawezi kupona, lakini inawezekana yule mtu akapona. Kwa nini? Kwa sababu tu ufinyu wa uchumi wao.
Aidha, wamesema suluhisho la kudumu na juhudi za lazima za muda mrefu ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, huku wanaokiuka wakichukuliwa hatua kali za kisheria.
Na elimu ya namna ya kuweza kuishi na watu hao, kwa sababu kuna watu wengine wana tafsiri za tofauti kwamba wengine wanafikiri labda ni mambo ya ushirikina na vitu kama hivi, ndio maana wengine huwa wanatelekeza. Lakini hili jambo likiwa jamii ikiwa na elimu juu ya matatizo haya ya afya ya akili, wanaweza wakawa wana nafasi nzuri sana ya kuweza kuwasaidia ndugu ambao wanakutana na hizo changamoto. Lakini inapotokea swala ambalo mtu anakuwa na changamoto ya akili alafu ndugu anamtelekeza, ni tatizo linazidi kuwa tatizo lingine, kwa sababu yule ni mwanadamu pamoja na changamoto alionayo, lakini bado anabaki kuwa ni mwanadamu, bado ana utu ule ule, bado anastahili heshima ile ile, anastahili kutendewa mambo yale yale. Sasa inapotokea mtu anakuwa na changamoto kama ile alafu ndugu anamtelekeza, ndugu anamwacha, sidhani kama jambo hili ni jema sana. Kwa hiyo tatizo hili limenisikitisha sana binafsi nilipopata hizo ripoti za kwamba kuna ndugu wametelekeza ndugu zao kwa sababu ya matatizo ya akili walionayo. Hili jambo ni baya na serikali inapaswa kulikemea, lakini pia watu mmoja mmoja kwenye jamii wanapaswa kulisimamia jambo hili, kumuona yule ni mwanadamu ambaye ana nafasi na anastahili kupewa heshima kama ilivyo wanadamu wengine.
Akizungumza na wakazi wa kata ya Mawenzi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ambao waliamua kuzuru wodi ya wagonjwa wa akili na kutoa msaada wa hali na mali katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi, mkuu wa idara ya wagonjwa wenye akili hospitalini hapo anasema
Huduma za afya ya akili zimekuwa zikitolewa katika hospitali hii kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuwekeza katika ile eneo na kuhakikisha kwamba huduma hizi zimekuwa zikiendelea, na hatuwezi kusema ni Watanzania wangapi wameweza kupona au kupata matibabu katika hospitali hii, lakini ni wengi sana. Na tunahudumia wagonjwa sio tu ndani ya mkoa huu, hata wanaotoka mikoa mingine ya jirani na hata nchi za jirani. Kwa sasa hivi tuna wagonjwa wa kiume 12, wa kike wako 5. Na labda tu niongelee tu kwamba tuna mgonjwa mmoja ambaye amekuwepo hapa tangu mwezi wa 7 mwaka jana. Na unaweza ukaangalia jinsi ambavyo serikali inabeba mizigo mikubwa, sio tu matibabu ya huyu mgonjwa, lakini ni pamoja na mahitaji yake mengine yote. Na aliletwa na polisi na hakuna ndugu yoyote ambaye amejitokeza mpaka sasa, pamoja na juhudi zetu za kuwatafuta ndugu. Kwa hiyo inaweza ikaonyesha jinsi gani umuhimu wa nyie kututembelea na kuangalia eneo hili ambalo ni muhimu, kwa sababu wagonjwa wamekuwa wakiachwa na watu hawajali kwamba kuna matibabu, na wengine wanafikiria kwamba kuacha hospitalini ndio eneo pekee ambalo labda wanatakiwa kuishi huko, lakini kiukweli mgonjwa anatakiwa arudi nyumbani, atibiwe kwa muda, arudi nyumbani kama wagonjwa wengine, aendelee na matibabu, aje kliniki.
Diwani wa kata ya Mawenzi Apaikunda Naburi anasema waliamua safari hii kuzuru na kutoa misaada ya vitu kwa wahanga wa changamoto za afya ya akili, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 47 ya uhai wa Chama cha Mapinduzi CCM tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1977.
Tumejitokeza siku ya leo kuhakikisha kwamba tunakuja kuungana na wenzetu hapa hospitali ya Mawenzi ili kuja kuwapa pole wenzetu ambao wana ugonjwa, yani tuseme wana ugonjwa wa akili. Lakini niwapongeze sana madaktari. Hii kazi sio rahisi.
Sio mara ya kwanza tunafika hapa, tumeshawahi kuja kipindi cha nyuma, lakini kweli mnafanya kazi nzito, Mungu awabariki sana. Lakini kingine kikubwa ambacho mimi nataka kusema, hili jukumu ni letu sote. Ndio maana umeona na sisi leo tumekuja daktari, tuje tushirikiane pamoja na nyie. Wote hao walioko hapa wamejigusa, kila mmoja kwa namna ya kipekee, ili kila mmoja ahakikishe kwamba anakuja kutoa pole, lakini aone mchango wake alioutoa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya, lakini naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kitivo cha afya cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinasema magonjwa ya akili ni matatizo ya ubongo ambayo humfanya mtu kuwa na hisia, fikra na matendo tofauti na yale yanayotarajiwa na jamii na kushindwa kukabiliana na changamoto za kimaisha. Magonjwa ya akili yanaweza kusababishwa na sababu za kibiolojia au kisaikolojia. Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.